Wa Obwela Mwila Daltowe ni msemaji wa CNPSC ambayo inaongozwa naye Kamanda William Amuri Yakutumba. Leo unapatikana katika jiji la Baraka, labda kuwepo kwako hapa raia waelewe kitu gani?
Kuwa kwangu hapa ni kupréparer jeunesse na wakongomani wote kwa jumla juu ya situation ambayo tuko nayo kwa sasa. Situation ambayo tuko nayo kwa sasa, nchi yetu, nchi iko agressée, nchi inavamiwa, tunavamiwa na Rwanda. Tunaweza tukafanya nini? Attitude à prendre vis-à-vis na agression, tunaweza tukafanya kitu gani? Lakini pia mobilisation populaire kwa kufanya face kwa ile agression, kwa ile uvamizi wa Rwanda. Hiyo ni mission yangu hapa, kupréparer watu macouches zote ili tuangalie kitu gani ambacho tunaweza tukafanya kwa hiyo tukio au kwa hiyo matatizo ambayo tunapatikana ndani. Hii ni agression, c'est-à-dire ni Rwanda ndio yenyewe inatuattaquer. Na kama Rwanda ndio yenyewe inatuattaquer, tutatia silaha chini, tunaweza tukatie silaha chini, tutilie nani silaha chini? Nawaza mambo ya kuweka silaha chini ayako. Na kusema huenda adui anaweza kaingia Fizi au adui anaweza kaingia maeneo zetu. Adui alikuwa facilité kuingia Goma na zile mengine maeneo ya Rutshuru na Masisi, sababu ennemi alikutaniwa ndani, na wakati adui anakutaniwa iko anainfiltrer ndani ya Maruchuru na Masisi na Goma. Mais huku haiko hivyo, hapa haiko hivyo, haiko ile mzaa. Hapa tutafanya kazi na hakuna mambo ya kusema tuache silaha tufanye nini. Hapa tutafanya kazi kabisa, kazi tutachapa vizuri.
Ukiangalia wazalendo ambao wanajitolea kupambana pamoja na serikali huko maeneo ya jimboni Kivu Kaskazini, wanakuwa katika kipindi kigumu kupitia wanaachililiwa na serikali imeanza kuamua kujiuzuru baadhi ya wanajeshi wa serikali. Sasa wazalendo itakuwaje? Je, mtakuwa na uwezo wa kudhibiti maadui bila msaada wa serikali? Aidha mnategemea serikali kwa ajili ya kuweza kumaliza hivi vita?
Serikali haikutuachilia wala serikali haiachilie watu. Kunaweza kuwa baadhi ya watu ambao wako na roho mbaya, lakini serikali haikuachilia watu, na ni mambo ya vita. Hatuwezi tukaongee vita tutavifanya namna gani na vita vinatembea namna gani, sababu unajua vita ni technique. Na kama vita ni technique, sio lazima kusema technique, na ndio maana mkijeshi soda anaongea kidogo mais action mingi. Soda aongeake sana, soda action ndio mingi, mais kuongea kidogo. Na ndio maana unakuta sisi kama vile CNPSC kuongea kwetu ni kidogo zaidi, ila kazi tunaifanya zaidi. Na kusema baadhi ya viongozi au serikali inaweza ikatuachilie, serikali sisi tuko nayo, lakini pia wale ambao wanaweza kuwa wanaingia masystèmes za matrahison, najua tutakuwa na opération traître zéro ndio yenye tutaanza nayo, ndio tunaambia watu opération traître zéro, make wasaliti zéro, hakutakuwa wasaliti, sababu sisi tuna mpango wa kusema tukiona traître au msaliti hatuna prison yake, sababu mnajua hata waziri wa nani wa sheria, kulitangazwa sheria ya peine ya mort, na ile sisi CNPSC tuliipokea, na kwa kuokoa nchi yetu tunapashwa kukamata zimoja mesure, certaines mesures zenye ziko exceptionnelles, sio kusema nchi fulani inafanyaka hivi na sisi hatuwezi fanya hivi kwa sababu wamoja walifanya hivi. Certaines mesures exceptionnelles, c'est-à-dire peine de mort tunapasha tuiexécuter, na ingine ma stratégies zingine zenye wengine wayafanyaka zingine nchi, sisi tuzifanye. Hiyo yote tutaifanya kwa sababu gani? Hiyo yote tutaifanya sababu tutafute amani ya nchi yetu. Tutaifanya kwa sababu tugomboe nchi yetu. En tout cas, kutakuwa ma mesures zenye ziko exceptionnelles zenye tutakamata. Opération traître zéro inataka kuanza.
Asante sana. Kunakuwa na wananchi hapa mjini Baraka na tarafani Fizi wanakuwa na Mambo ya sitofahamu kuhusiana na CNPSC na makundi mengine ambayo yanapatikana hapa mjini Baraka na tarafani Fizi. Wanasema mmejiandaaje ama mmeshasikilizana aje, kwa nini kujiunga pamoja ili kuweza kutetea nchi? Wanajua kama CNPSC iko kwake na kundi zingine ziko kwake kabisa. Je, mmeshakuwa na muunganiko wa kitu kimoja ili mpate kusaidia nchi kwa pamoja?
Kwanza watu kuwa huko na huko mbele au hapo awali ilikuwa problème ya buma intérêt kidogo kidogo, lakini situation ambayo tuko nayo kwa sasa inabidi unité, inabidi tuwe pamoja, inabidi tutumike tukiwa kimoja, sababu tukikutania tuko ma ordre zenye ziko dispersé au wako huko au wako huko, na ni moja wapo wa mission yangu hapa kuexhorter watu wazalendo wote tuwe kitu hiki kimoja. Tunawaencourager watu wote tuungane, tuwe kitu kimoja, kwa sababu mwenye anakuja akufata CNPSC, akufata fulani, akufata fulani, anafata ni nchi yetu, na nchi ndio yenyewe inatuunganisha sisi sote. Intérêt commun yetu, bien commun yetu ni Kongo. Na wakati tunakutana matatizo katikati yetu na kitu ambacho sisi tunachangia ndio kenye kiko menacé, ndio kenye kiko agressé, tuko na intérêt ya kuacha vyote vyenye tulikuwa tunafanya, tuungane pamoja, tufanye kazi, tusauve nchi yenye tunachangia sisi wote.
Na kunakuwa na uvumi wa mitandao ya kijamii ambayo inasemekana kwamba kuna wazalendo ambao wanatoka huku upande wa Fizi na Mwenga wameanza kuingia kwa upande wa Kamanyola kuingia Rwanda. Je, ni makundi yenu ama ni wazalendo wa kundi nyingine?
Sisi hatuyafanya mouvement ya kusema tunatoka hapa tunaelekea Kamanyola au tunaelekea Uvira. Wakati CNPSC itakamata mpango wa kutoka hapa kuelekea Uvira, nyinyi watangazaji wa watu nyinyi wapasha habari mtisheti mtajua. CNPSC ni mouvement kubwa, ni mouvement kubwa, na wakati ni mouvement kubwa anapokamata initiative, tutakamata initiative pamoja na serikali, tutakamata initiative pamoja na armée ya FARDC, sababu sisi tuko réserve armée ya défense, tuko jeshi la akiba, eh? Jeshi la akiba. Na kama tuko jeshi la akiba, initiative yote ambayo sisi tutakamata, tutaikamata pamoja na jeshi la taifa. Kwa hiyo ni kusema hatuwezi enda kwa uficho, lakini pia hakuyakuwa watu wetu wako huko, ili tuko tunajiandaa kwenda huko.
Naam, watu wanakuwa wanajiuliza maswali kwamba bado Minembwe hali haijakuwa nzuri zaidi, na CNPSC inashikilia, inafanya kazi kubwa kwa ajili ya kudhibiti au maadui ambao wanapatikana katika milima ya mirefu na mifupi ya Fizi, Mwenga na Itombwe, na huku wengine akikuwa na wasiwasi sasa itakuwaje pale ambako CNPSC inaondoka katika udongo wa Fizi kuelekea jimboni Kivu Kaskazini ili kuweza kulinda nchi huko, huku adui ambaye bado yuko porini itakuwa namna gani? Hii ikoaje?
CNPSC ni mouvement politico militaire ambao uko na majeshi, ina majeshi wa kutosha. Kama situation inaharibika mu axe ya Bukavu, tunaweza tukakamata unité zimoja zinaenda zikanafanya kazi na zingine unité zinajioccuper na Twirwaneho na Red Tabara. Najua mnafuata habari ya kwamba CNPSC tulineutraliser Red Tabara, tulimaliza nguvu za Red Tabara, kusambaza kabisa, tukawashika mateka tukamaliza, wanabakia wachache, na Makanika naye ule Twirwaneho naye hapa karibuni tutamaliza ile matatizo, lakini pia kama kuko tatizo ambayo inatoka Nord Kivu, inatoka Bukavu, inatoka Uvira, unité zetu ziko za mingi, ni sherti twende tusauve ile situation.
Labda vijana wa jiji la Baraka na raia kwa ujumla wanajiuliza itakuwaje kufanya hiyo sensibilisation ambayo umekuja kuifanya ili kuongea na vijana na kuwasisimua zaidi. Ni njia gani ipi utaitumikisha? Je, kuna mitingi ambayo itafanyika au itakuwa ni njia gani ambayo utatumikisha?
Kitu cha kwanza tuliona nyinyi wapasha habari, sababu nyinyi ni wapasha habari, watu watawasikia, watu watafata radio, watasikia neno ambayo CNPSC ilileta, watu watasikia programme ambayo CNPSC iko nayo kwa kuokoa nchi, watu watasikia. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kupréparer media, ni kupréparer nyinyi wa journaliste, muinformer watu situation ambayo tuko nayo na programme ya CNPSC vis-à-vis na hii situation ya agression ambayo tuko nayo. Ile ni kitu cha kwanza. Problème ya ma meeting, ma meeting zitafuata nyuma.
Mamitingi zitafata, bien sûr zitakuwa, lakini zitafata nyuma. Tuna préparer kwanza media, sababu unajua vita ambayo adui anatumikisha. Adui anatumikisha sana media. Na ile ni vita kubwa. Mnajua media ni vita kubwa. Na ndio maana mnaona katika programme zetu musiku hizi tunataka kutosha ordre watu wote ambao wako mu magroupe ya maréseaux sociaux wenye wanakamata maaudio au mavideo zenye zinaleta avantage, zenye zinafanya propagande ya ennemi. CNPSC iko na programme ya kufanya mafilature. Ukikutaniwa huko mu groupe ya réseaux sociaux, groupe WhatsApp, na tunakukamata ulitia audio yenye inafanya propagande ya ennemi, CNPSC mesure tunazikamata ni kukamata ule mtu tunamfunga. Tukiona unakamata video ya Willy Ngoma eko naongea, video ya Bertrand Bisimwa, video ya Corneille Nangaa eko naongea, mtu ambaye tutamkamata ku groupe, tukikujua kazi yako ni kukufunga, musi watu wasilaumu. Ndio maana tuliita media kuba préparer, kubambia watu wafanye attention. Tukikukamata unatia propaganda, unatia video au audio, tutakufunga. Tunakataa watu kufanya propaganda kumedia, kufanya propaganda ya adui. Kuna watu ambao wako wanaweza fanya propaganda ya adui bila kujua. Kuna mtu anakamata video ya Willy Ngoma, anaikamata, anaisambazia watu. Kuna watu wanakamata nani picha za Corneille Nangaa anasambazia watu. Ule mtu ajue kama ile video ambayo yeye anatuma anafanya propaganda bila kujua. Na ndio maana watu tulisumbuliwa sana na ignorance ya kutokujua. CNPSC inakamata ma mesure juu ya watu ambao wanatuma zile video au watu ambao wanafanya maaudio zenye zinafanya campagne kwa ennemi. Tutawakamata wote, tutawakamata. Hiyo ni message ya kwanza kwa réseaux sociaux na ku jeunesse benye bako na Android.
Naam, tukizungumzia swala la Goma kwa sasa, wewe kwa mtazamo wako unaona hivi vita vinalenga nini haswa na ni kipi ambacho kitatokea iwepo M23 inaendelea kusonga mbele kwa kasi ambayo iko nayo?
Sio M23. Kama mnasema ni M23, mimi nitakwambia hiyo sio M23. Hakuna M23 ambayo inakuja. Yenye inakuja ni Rwanda. Yenye inakuja ni Armée Rwandaise RDF. Ndio yenye inakuja. Oh, wa Corneille Nangaa, wa Willy Ngoma ni maétiquette, ba Bertrand Bisimwa ni maétiquette. Wale sio hawana pouvoir mule. Wenye wanafanya kazi, wenye wanakuja ni Rwanda. Na ndio maana vraiment tuko na intérêt ya kupigana sana. Tuko na intérêt kuwa kimoja na tupigane kabisa. Sababu ni uvamizi, sio M23. Kama tukisema M23 ni kama vile tunafanya kitu na contraire ya kwake au tunafanya kitu ambacho sisi hatukijui. Hautaona jeshi la Wakongomani ambao liko ndani mule aseme njoo huyu, njoo huyu, njoo huyu. Utaona ni Rwanda njoo yenye iko ndani. Njoo anatoa risasi, njoo anatoa silaha, njoo anatoa pesa, njoo anatoa chakula, ni Rwanda.
Na labda kungetoka wito, kunaweza kukatokea wito kwa mrazi. Rais anasema kwamba kwa leo inabidi CNPSC itoke hapa Fizi na ijielekeze Goma moja kwa moja. Je, mko tayari na mmejiandaa kwa sasa?
Nilisema tuko réserve armée ya défense, na réserve armée ya défense kama armée inasema tuhusike moja kwa moja, tunapasha kuhusika. Kama kunatoka ordre ya kusema aseme tuende fasi fulani, tunapasha enda fasi fulani. Hatuwezi tukakatae, sababu ni faida yetu. Vita ambayo watu wengi wako wanawaza hii vita inafuata kumtosha nani? Inafuata kumtosha Rais Tshisekedi kwa madaraka. Vita haikufuata Rais Tshisekedi. Vita inafuata Kongo. Na hii Kongo haiko ya Rais Tshisekedi yeye peke. Kongo ni ya Wakongomani wote. Sasa kama watu wako na confusion ya kusema vita vinafuata kuondoa Rais Tshisekedi kwa madaraka, watu wanadanganyika. Vita vinavamia Kongo. Kongo sio ya mtu, Kongo ni ya Wakongomani wote wote. Na Wakongomani wote wanapasha kuhusika. Wakongomani wote wanapasha kuwa nyuma ya rais kwa kumsaidia. Na conséquence hii vita kama viko hivi ni position yenye rais iko nayo. Ile position ya rais yenye iko nayo kukataa kuongea ndio inatuleta hapa. Na position ya rais ni mzuri sana. Sababu kuongea nao ni kama vile wanakuja. Kuongea nao ni kunyang'anya, ni kubalkaniser nchi. Mtakubali nchi iwe balkanisée? Hapana.
Sababu mko watangazaji, mko wapasha habari, na kama mko wapasha habari, mbele ya kuwa mpasha habari, mko pia wananchi. Mbele ya kuwa wapasha habari, mko pia wakongomani, mko wananchi. Sababu kama nchi inavamiwa na wewe mpasha habari unavamiwa. Sababu mimi na wewe mpasha habari tunachangia kitu kinaitwa Kongo. Mie na rais tunachangia kitu kinaitwa Kongo. Sasa kama Kongo inavamiwa, ikivamiwa na mimi na wewe mtangazaji mpasha habari na rais tumepoteza. Na ndio maana sio kazi ambayo tunaweza tukaachie rais au kazi, vita haikufuata rais, vita inafuata nchi yetu.
Baada ya hapo mkikusanya vijana hao na wanajitokeza kwa wingi, je, mafunzo yatakuwepo au ni moja kwa moja kupewa silaha na kuanza kazi kama vile wanajeshi wa CNPSC ambao wanaandaliwa?
Kwanza CNPSC ina vijana ambao wako wa professionnel mu kupiga vita, mu kufanya vita, lakini pia vijana ambao sisi tunataka wajimobilize ni vijana ambao labda hawajajua silaha. Lakini kujua silaha sio kusema inaweza kamata muda, hapana. Na ndio maana tunahitaji mobilisation populaire. Na ndio maana tunasema watu wote wasimame, wanawake, wanaume, vijana, tunasema watu wote wasimame. Vita inageuza sura yake. Vita inakuwa vita yenye tunaita une guerre populaire. Guerre populaire inataka kusema na raia nayo itahusika. Tadi hakutakuwa hakuna soda aseme tuachie FARDC ndio itapigana. Ah ah. Hakuna mambo ya kuachia FARDC pigane. Hapa na wanawake, kama uko na mpanga, kama uko na mkuki, kama uko na kisu, kama uko na fimbo, watu wote wahusike. Watu wote wahusike. Sababu mjue hivi, Rwanda haifike na 11 millions d'habitants. Rwanda haifike mu 11 millions d'habitants. Sie tuko plus de 100 millions, plus de 100 millions. Alors, kama sie tuko plus de 100 millions d'habitants, tukisema tuigeuze ikue guerre populaire, 100 millions contre 11 millions. Mimi najua kama Rwanda inajikuta iko fort, c'est parce que watu wengi walikuwa wayajua kama vita nini, vita inafuata nini, lakini watu wanaelewa kama tuko agressé na tukifanya guerre populaire 100 millions contre 11 à 10, mimi najua Rwanda tutaiécraser bila shida yoyote. Hapa hamna mambo ya kujali communauté internationale, hamna mambo ya kujali Union Européenne, sababu wale wale ndio wanasaidia Rwanda. Na nchi yetu itabaki kusimama na nchi yetu haitakuwa balkanisée. Guerre iko populaire.
Na kuna video ambazo zinakuwa zinatawanywa sana na watu ambao bako biko mu front, wale askari ambao wanakwenda vitani wanakuwa na simu ambazo zinatawanya video nyingi sana mpaka zinachanganya raia wengi sana. Na tungependa kujua CNPSC imechukua hatua gani kwa ajili ya wanajeshi wake ambao wanakuwa wanatumia simu kwenye vita kukuwa na filmer vyote wako wanafanya mvita.
Tulishaanza kuwafunga. Tayari tumeanza kuwafunga. Sababu la charité bien ordonnée commence par soi-même. Tulianza kwanza kwa watu wetu ambao wanasambaza hiyo mavideo, tulianza nao, tuko tunawafunga. Na njoo tunahamia sasa kwa watu wengine wote wa raia ambao wako na Android. Tukikukamata mwambie watu, tukikushika ulituma video, tukikushika unafanya audio ya kufanya propaganda, unafanya audio ya kuonyesha nguvu za adui, ulifanya audio ya kuonyesha faiblesse ya FARDC, ulifanya audio ya kuonyesha faiblesse ya gouvernement yetu, moja kwa moja tutakushika, tutakukamata, tutakufunga. Hiyo ni mipango ambayo sisi tulikamata na mipango yenye iko strict.
Ndio, baadhi ya raia wanakuwa na mawazo kusema kwamba waanze kuondoka Tanzania kabla vita vijaingia Fizi. Una ujumbe gani kwa watu?
Sisi kwanza hatutakubali watu kukimbia, hatutakubali watu kukimbia, sababu kama watu wanatoka Mkongo wanakimbilia Tanzania, wanakimbia Tanzania sababu kuko amani, na wenye walitafuta amani ya Tanzania si ni wa Tanzania? Wa Tanzania walitafuta amani. Gouvernement ya Tanzania ndio yenyewe iliweka, ilitosha Idi Amin Dada, ikaweka Obote. Tanzania wakati ilikorogana na Uganda ikaenda kuondoa Idi Amin. Tanzania ndio iliondoa Idi Amin. Na ilikuwa vita kama hii. Uganda ilivamia Tanzania. Na wakati Uganda ilivamia Tanzania, Tanzania ikaingia Uganda na ikaweka rais Obote. Milton Obote aliwekwa na Tanzania. Na Walitafuta amani wao peke. Raia ya Tanzania ilitafuta amani. Sasa kwa nini wewe sasa usitafute amani hapa? Na amani wanaitafuta kwa vita. Qui prépare la paix prépare la guerre. Au utatafuta amani kwa maombi. Watu waende wapige magoti mkanisa, upige mangoma, hapana. Yenyewe natafuta amani ni vita. Au utatafuta amani bila kufanya vita. Na ndio hivyo. Hatutaitika na hatutakubali watu kukimbia kwenda Tanzania. Et d'ailleurs, kuna mpango ambao tunataka kutosha ya kufunga maporo zote. Hatutaona boti ambayo inapeleka watu Tanzania kama hauna dokima ya biashara yenye inaonyesha ya kwamba wewe unachuruzaka. Mpango ambao CNPSC siko nayo ni kukataa watu wa jeune wa kutoka hapa naenda Tanzania asema nakimbia vita. Watu wote kama Rwanda itatumaliza, Rwanda itatumaliza mwinchi yetu. Ni hivyo.
Labda kufuatana na jambo hilo ambalo umezungumzia hapo hapo, je, itawezekanaje zaidi jambo hilo kutimia? Kwa sababu tukikumbuka wakati mlikuja mara ya kwanza kulikuwa mipango ya mitingi, kulikuwa mipango ya mambo mengi hapa, lakini yalikwenda kuzuilika. Je, jambo hilo litawezekana kabisa kutimiza hayo yote yanakwenda kuzungumziwa hapo kwa kufunga baadhi ya vitu mbalimbali?
Unaona vitu mingi wa autorite walivikataa sababu walikuwa wangali wanawaza ni mzaa. Sisi watu wa vita tunaona vita mbele zaidi sana mbele ya raia. Wa autorite politico administrative wengi walikuwa distrait, hawakujua situation gisi iko. Mais mkiangalia ma declaration za CNPSC za mbele zaidi sana, kama munaangalia declaration za CNPSC, kama munaangalia declaration za Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, hata za mu 2013, za mu 2007, kuko ma declaration zake zenye zilisema juu ya hii vita. Na CNPSC kama iliangaje kufanya vita, iliona hii sura. Na wa autorité politico administrative kama walikuwa wanakataa mambo ya mamitingi, walikuwa wanakataa mambo ya sensibilisation na mobilisation kuba jeune, ba jeune basimame bafanye vita, walikuwa wanakataa sababu walikuwa distrait, hawakuwa wanajua kama hiki kitatokea. Mais hivi kinatokea, hamna mtu atakataza mwingine asisimame ku barabara afanye meeting, hamna mtu atakataza mwingine asihamasishe watu, sababu sio wote tuko apele kusimama. Na utaambia watu wasimame namna gani? Utaambia watu wasimame, utafanya meeting. Utaambia watu wasimame, utafika mkanisa. Utaambia watu wasimame, utafika msoko. Ni hivyo.
Ndio, kwa mtazamo wako kwa hiki ambacho Rwanda inakuja kufanya sasa DRC, kujionyesha waziwazi kwamba wako nyuma na wanataka sasa kumiliki maeneo kadhaa ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Unahisi hivi vita ambavyo vinaandaliwa sasa hapa vitaishia wapi upande wa Rwanda na DRC pia?
Solution CNPSC inasemaka amani ya kudumu ni vita ingie Rwanda. Hatutapata amani na hatuweze pata amani Mkongo kama Rwanda hatuyaingiza vita huko. Na mpango kwa sasa mutaifata. Nilisema hatutasema mengi, lakini tunaomba jeunesse isimame ili tuangalie gisi ya kuleta amani ndani ya nchi yetu. Na amani itapatikana kwa sababu ya nini? Kwa sababu Rwanda inaingia mo vita. Plus de 15 millions wa Kongomani ilishakufa. Plus de 15 millions Wakongomani ambao walishakufa wanashinda hesabu ya raia wa Rwanda. Na kama Wakongomani ambao walishakufa wanashinda hesabu ya raia wa Rwanda, sisi wale Wakongomani ambao walikufa na wenyewe wako wanaendelea kukufa, wanaendelea kuhama makazi yao. Sio nyama, ni watu, ni Wakongomani. Inabidi Kagame aondoke madarakani. Na Kagame sisi tutamuondoa madarakani kama vile Tanzania iliondoa Idi Amin madarakani Uganda.
Ujumbe kwa raia wa jiji la Baraka na vijana kwa ujumla.
Ujumbe kwa raia wa Baraka. Kitu cha kwanza, raia wa Baraka na Fizi yote kwa jumla, watu wajue vita inakuja.
Na Fizi kwa ujumla.
Kwanza tunakuja kuambia watu wajue vita inakuja. Na kama vita inakuja, sio vita yenye inafuata Rais Tshisekedi, sio vita yenye inafuata maire de la ville, sio vita yenye inafuata gouverneur, sio vita yenye inafuata general fulani. Vita ambayo inakuja ni vita ambayo inavamia nchi yetu. Nchi yetu sio nchi ya fulani, ni nchi ya sio Wakongomani wote. Na kama ni nchi ya sio Wakongomani wote, tunaambia wa vijana, wa mama, wa baba, wazee, sisi sote tusimame kama vile mtu mmoja. Tusimame kama vile mtu mmoja, tuokoe nchi yetu.
Tusimame kama vile mtu mmoja, tushambulie Rwanda, italeta solution ndani ya nchi yetu. Tusimame kabisa, tusiangalie hiki, na kila mtu apigane na kile alicho nacho mikono yake kufuatana na nguvu zake. Wa silaha apigane na silaha, wa mkuki apigane na mkuki, wa dawa apigane na dawa yake. Nguvu zote zile zenye zikupatikana ndani ya nchi yetu ya Kongo zitumikishwe ili turudishe Rwanda kwenye vita, irudie kwenye ilitokea. Hiyo ni ombi ambayo sisi tunaomba kwa vijana, wazee, wa baba, watoto wasimame, tuangalie turudishe hii vita kwenye ilitokea. Kwa serikali tunaweza tukaombe ya kwamba itoke mu distraction. Gouvernement itoke mu distraction. Hii vita ni vita kubwa, na kama ni vita kubwa, tukiangalia mambo ambayo imeharibika Goma, mambo ambayo iliharibika Goma, serikali ilifanya gharama kubwa kwa ile mambo ambayo iliharibika Goma, kwa vitu ambavyo viliharibika Goma, serikali alifanya gharama kubwa. Na kama serikali alifanya gharama kubwa, ni sherti sasa ajiandae, ni sherti aone ya kwamba vitu ambavyo viliharibika Goma omwe bingekuwa hata ku jeune, bingekuwa hata kwa vijana, labda vijana wangesaidiana na FARDC. Na akiangalia watu ambao wenye wanazunguka rais, ndio na huku nako kuna watu ambao wanaweza wakasaidia rais mawazo, na huku nako kuna watu ambao wanaweza wakafanya kazi ya liberation. Kuko watu ambao wanaweza fanya fasi na hii vita. Niliwaambia tangu zamani, Mheshimiwa William Amuri Yakutumba kama anapewa hizi operation hizi, Mheshimiwa William Amuri Yakutumba mnapatia operation, mnamwambia aseme asimamie Bukavu, acoordonner zile operation za hii Rwanda hii, ataécraser Rwanda. Ni mtu yuko na experience, ni mtu yuko na experience ya vita, ni mtu mwenye anazoea na vita ya magugu, vita ya aina zote anazoea. Ina maana kama rais au serikali iko réticent kwa kupatia watu ambao wanapashwa kuongoza hiyo operation na hii vita inaisha mara moja, ni sababu watu wanasikia bwivu, ni sababu watu wanapenda pesa kuliko nchi. Lakini kuna watu ambao wanapenda nchi kuliko pesa. Na wale watu ambao wanapenda nchi kuliko pesa ndio wale watu ambao serikali ingeangalia, ndio wale watu ambao rais angeona, wale watu wapewe operation. Sawa vile Mheshimiwa William Amuri Yakutumba apewe hiyo operation, tunaiomba s'il vous plaît, sababu ni nchi, apewe hiyo operation, ataicoordonner. Akicoordonner hiyo operation, amna vita hapa, amna vita. Asitumainie ma généraux, asitumainie ba colonel tout ça, asitumainie wale. Labda watu walishachoka, lakini ajaribu kuangalia nyuma. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, hii situation anaweza akaisauver. Hiyo kabisa anaweza akaisauver. Mimi nina uhakika anaweza akasauver hii situation. Hiyo ni kusema na mambo hii masilaha manini. Serikali ifanye kama vile Angola ilifanya wakati wa Savimbi. Wakati wa Savimbi, wakati wa UNITA, serikali ilidoter jeunesse masilaha. Serikali ya Angola ilipatia vijana mabunduki. Na kama serikali ilidoter vijana mabunduki, sisi tunaomba hizo silaha ni silaha ambazo Kongo, ni silaha ambazo Wakongomani ndio walinunua hizo silaha. Na Wakongomani walinunua hizo silaha sababu zifanye defense ya nchi. Na kama nchi iko agressée, zile silaha zenye Wakongomani walinunua wazipewe wafanye kazi, sababu tufanye kitu chenye kiko exceptionnel. Silaha watu wawe dotés masilaha, serikali idoter vijana masilaha. Na wenye walifunzwa silaha siku mbili siku tatu mtu atajua kupiga silaha. Na tukifanya ile 100 millions, plus de 100 millions yetu, ile plus de 100 millions, kama tunakamata jeunesse, tunakamata 30 millions, tusuppose 30 millions. Kama serikali ina armer 30 millions ya ba jeunes, Rwanda kutasimama kitu gani? Rwanda kutasimama kitu kwa sababu sisi tuko wengi na tuna nguvu na tuko kimoja. Kwa hiyo ni kusema serikali ikamate ma mesure za kudoter jeunesse masilaha. Hiyo ni ujumbe ambao tulipenda kufanya kwa watu na kwa serikali, na serikali iangalie watu gani ambao wanaweza kusimamia hii operation, watu ambao wanapenda nchi kuliko pesa. Mheshimiwa William Yakutumba anaweza kapewa hiyo operation na ataiongoza na vita itaisha mara moja.